Tofilo Niwagira Elieza, diwani wa kata ya Bwendanga. Nilipokea simu kutoka kwa jamaa zangu, wakanieleza kilichotokea katika maeneo ya kata yangu kuwa mtoto ametumbukia majini na sadikiwa amefariki. Kabla sijatoka kwenye eneo hilo la Kishanje, nilienda kituo cha polisi ambacho kiko Kishanje kutoa taarifa. Nikakuta OCS wa kituo alishapata taarifa hizo na ameelekea eneo la tukio. Basi na mimi nilifuata njia na kuja kwenye tukio, nikakuta jamii imekusanyika ya maeneo ya Kibale ambako mtoto anazaliwa, wananchi kutoka kijiji jirani cha Kilima kata ya Nyakato, wananchi kutoka kijiji cha Katangalala kata ya Kagya wakiwa wamehudhuria kutoa msaada. Lakini tangu mtoto anazama kwenye maji hadi jioni saa 1, juhudi za kupata mwili zilishindikana, lakini wakasema wameona maiti inaelea kwenye mkondo wa maji. Basi wazazi na wanajamii walichukua jukumu la kulala kwenye eneo la tukio hadi kesho yake asubuhi, ambayo ni jana tarehe 25, tuliamkia pale, ndugu na jamaa na wanajamii wakajitolea kuingia majini kuona kama wanaweza kupata mwili, lakini juhudi zikashindikana. Wakatafuta wazamiaji kutoka kata jirani ya Nyakato hiyo hiyo, nao wakaingia majini, juhudi za kupata mwili zikashindikana. Ikabidi tuwasiliane na OCD wa wilaya ya Bukoba, naye akatoa ushauri kwamba tuwasiliane na vikosi vya uokoaji vya zimamoto, na tunashukuru hivi vikosi vya uokoaji ambao wamefika, tuone kama kwa kushirikiana pamoja tunaweza tukaupata huo mwili wa marehemu.
Ilikuwa ni mida kama ya saa 8 hivi 9 kasoro, nilipigiwa simu na jamaa mmoja anaitwa Mtayoba wa kijiji Mwemage, kijiji Rushaka I mean. Baada ya kupigiwa simu akaniambia kwamba unamfahamu kijana anaitwa Karumna? Nikasema ndio, yuko kwenye kijiji changu. Akasema basi mtoto wake amezama maji kwenye mto wa Kiambu. Nilifanya jitihada za kumtafuta mzazi, bahati nzuri nikampata mke wa rafiki yake ambaye ni Arodia Steven, kwamba amjulishe Karumna, sababu ni majirani zaidi pale, kwamba mtoto wake amezama kwenye mto Kiambu. Basi tukaanza jitihada za kupigiana pigiana simu pikipiki, tukaelekea kuja hapa mtoni. Alikuwa amezama kule, sababu ndipo wanakopitia kupandia kwenda kwenye senene.
Alitoka nyumbani anaenda shuleni. Alivyoenda shuleni akurudi nyumbani, akapitiliza akaja huku kutafuta senene. Alivyokuja kutafuta senene, basi ndo akaanguka kwenye maji. Jumla ni na watoto watano, huyu wa watano, jumla ni watano. Sasa ni hesabu wanne. Kwa hiyo watano ndiye ameenda.
Naitwa Sergeant Shabani Musa, ni afisa habari wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Kagera. Naongea kwa niaba ya kamanda wa mkoa. Leo asubuhi tulipata taarifa ya tukio katika kijiji cha Kilima, kata ya Nyakato, kwamba kuna mtoto alizama kwenye maji akiwa anatafuta senene siku ya Jumaa tarehe 24 saa 8 mchana. Kama ilivyo kawaida yetu, kuna jukumu la kuokoa maisha ya watu na mali zao. Tumekuja eneo la tukio, tupo katika huu mto alikozamia huyu binti, na taratibu za kumtafuta mwili zinaendelea, lakini tumefika hapa tangu saa 5 tupo hapa, na mvua kubwa ilikuwa inanyesha, tunasubiri mvua ipungue, na tupo hapa pamoja na wananchi na mzazi wa kijana aliyezama kwenye maji pamoja na diwani wa eneo hili pia tupo naye hapa kwa kushirikiana, tuone namna gani tunaweza tukaupata mwili wa binti huyu. Huyu mtoto ana umri wa miaka 14 na kwa majina anaitwa Aneti Kemilembe, anasoma pre-form 1. Anasoma pre-form 1. Kwa hiyo walikuwa wanatoka shule na mwenzie katika kipindi hichi cha mvua na katika miezi hii katika mkoa wa Kagera kuna huwa wanakamata senene. Senene wanapatikana kwa wingi Sasa alikuwa na mwenzio akiwa anakamata senene akiwa anatokea shule. Kwa bahati mbaya mkoa wa Kagera kuna mvua nyingi zinazoendelea kunyesha, akazama kwenye huu mto, mwenzake akabaki nchi kavu, akakwenda kutoa taarifa kwa wananchi wengine na wakaja eneo la tukio. Kwa bahati nzuri jana mwili uliuona ulikuwa umenasa kwenye mto, maji ambayo anatembea, lakini baadaye ule mtu wakati unaofuata ule mwili ukazama tena kwenye maji na kupotea. Kwa sababu tumekuja hapa kwa ajili ya kutafuta kuweza kupata huo mwili akiwa kuopoa au kuokoa. Ndio tupo hapa pamoja na wananchi tunashirikiana katika zoezi hili ambalo limetuleta hapa leo.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.